Kata ya Vumilia, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Ilikuwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Nilipigiwa simu na wifi yangu ambaye ni dada yake na mume wangu. Tukasalimiana, akawa ameniuliza, wifi vipi, pole na uchaguzi? Nikamwambia nashukuru, nimefanya uchaguzi mapema tu, nimerudi nyumbani saa hizi nimetulia tu, nipo nyumbani. Akaniambia sawa, na mimi nimeshatoka kuchagua saa hizi naelekea nyumbani. Nikamwambia sawa. Akawa ameniuliza, wifi, kesho vipi utakuwepo nyumbani? Nikamwambia nitakuwepo. Kwani vipi? Akaniambia wifi yangu nimekumisi, nataka nije nikusalimie. Nikasema sawa wifi yangu, karibu. Tukalala hiyo siku ya tarehe 29 kuamkia tarehe 30. Kitu kama kwenye saa 5 inaelekea saa 6, kweli nilimuona wifi yangu kafika, kwa sababu mimi naishi maeneo ya barabara kubwa kutoka Urambo tukaliua. Nimeona wifi yangu kafika, tukapokeana vizuri. Baada ya kuwa amefika, nikamkaribisha ndani, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana nikamwambia sawa wifi, umekuta nishakunywa chai. Ngoja niende center nikaemee, nije nipike tule. Akasema wifi, hata usitoke. Saa hizi ngoja kwanza nikupe habari nilizokuja nazo. Sina muda wa kukaa. Yaani ikiwezekana ratiba nilizokuja nazo zikikaa vizuri, mimi leo hii naondoka au kesho asubuhi. Nikamwambia wewe umeniambia umenimisi. Sasa saa hizi unakuja tu mapema unaondoka? Akasema wifi, basi kaa nikueleze. Nikasema sawa. Nikakaa kwenye kochi. Baada ya kuwa nimekaa akaniambia wifi, mimi nimekuja bwana. Shida kubwa ni mzazi mwenzangu babake na katoto, kwa sababu alikuja na katoto kana takriban miaka 3 kuelekea 4 kakike. Akaniambia babake na huyu mtoto bwana, mimi ananizingua sana kwenye maisha. Nina takriban miaka 8 naishi naye, lakini hajanifanyia chochote kile kwenye maisha yangu. Sasa mimi nataka nitengeneze hii shughuli nipate hela, kwa sababu mume wangu ana hela, maana ni mstaafu wa jeshi, ni mwanajeshi alikuwa hapo Tabora kaisha staafu. Sasa ana hela. Mwaka jana tu tumeenda Dar es Salaam, tumechukua hela zaidi ya milioni 30, lakini hajanifanyia chochote kitu kwenye maisha yangu. Sasa mimi nikaona hapa nifanyeje? Kila nikimwambia anachonijali sana ni kwenye huduma ya kodi ya nyumba, bili ya umeme, labda nakula, lakini kwa mengine wala hata hanijali. Kwa hiyo nimeona hapa saizi nitengeneze mchongo nipate hela. Nikamwambia wifi yangu, sasa ni mchongo gani utakaofanya ili upate hela? Akaniambia tulia wifi yangu nikwambie. Mimi nimekuja na issue hii hapa. Yaani kama tampata mkaka mwenye uwezo wa kusema ambaye hawezi kuteteleka kwenye simu, ampige mkwala huyo mbaba. Kwa sababu huyo mbaba namfahamu ni mdhaifu kwangu. Ananipenda na anapenda mtoto wake. Hatakubali niangamie, ni lazima hela atachuma. Nikamuuliza, ehe, unataka utumie shilingi ngapi? Akasema mimi nikitumia milioni 2 kesi imeisha, mimi naondoka. Nikamwambia wifi, milioni 2 yote mtu anaweza kukutumia hata kama ndio mume wako. Sema nina uhakika zipo, ndio maana nasema milioni 2. Nikamwambia haya, kwa hiyo saizi wewe unasemaje? Anasema mimi nitafutie tu kaka mwenye ujasiri wa kuongea na simu ya kumpiga mkwala huyo mbaba. Nikamwambia sawa, ngoja sasa wifi kaa, mimi nenda zangu kwanza center nikaemee, nije nipike tu leo, mpango tutafanya baadaye. Akaniambia wifi, ukikutana na mkaka unayemfahamu njoo naye. Nikamwambia basi ngoja wifi niende kwanza kijiweni, nikirudi tu mambo yatarekebika. Bahati nzuri nimefika kijiweni, kuna mkaka nafahamiana naye, waga ananiita mama mdogo. Nikamwita, anaitwa Vitu, si huyo kaka. Nikamwambia Vitu, nakuomba nyumbani kwangu nina shida. Shida gani mama? Nikamwambia njoo tu nyumbani kwangu nina shida. Kwa hiyo yule kaka akasema basi kama dakika 10 nitakuwa nishafika. Mimi nimeemea, baada ya kuemea nikarudi kwangu. Nimefika nikaanzisha zoezi la kupika jikoni. Yule mkaka sio muda mrefu akawa amefika. Baada ya kufika yule mkaka nikamwambia kakangu karibu ndani kuna mgeni. Kweli yule kaka akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani yule kaka na mimi nikafuata nyuma nikamkuta, nikamwambia baba, nilikuitia mgeni huyu hapa na mazungumzo na wewe, fanya naye mazungumzo. Kweli yule kaka akaingia ndani, mimi nikatoka nikaendelea na shughuli zangu jikoni. Nimeivisha chakula, nimeingiza ndani, yule mkaka akasema, tukamkaribisha chakula, akasema mimi sili nimeshiba, akatoka. Akasema nitarudi jioni. Mida tunakula nikamuuliza wifi, vipi ratiba zako zimekaeje? Akaniambia ziko zinatiki. Kaka akakubali, akasema atanisaidia kupiga mkwala. Nikamwambia haya sawa. Tumelala hiyo tarehe 30. Asubuhi yake tarehe 31. Tarehe 31 hiyo pamekucha asubuhi saa 2, mimi nikawa na mishemishe zangu tu za majukumu yangu ya pale nyumbani. Huyo mkaka saa mbili akawa amefika kwangu. Baada ya kufika kwangu akaniambia wifi yako yuko wapi? Nikamwambia yupo ndani. Akawa ameingia ndani mle. Wameongea ongea, mimi niko na mishemishe zangu. Nilipotoka kwenye mizunguko zangu sijamkuta yule mkaka. Nikamuuliza tena wifi, vipi ratiba zenu? Akaniambia wifi, sio muda mrefu muamala unasoma. Nikamwambia haya sawa. Nimefanya majukumu ya kuandaa chakula cha mchana, tumekula, tumemaliza kula, mimi nikaondoka kuendelea na mishemishe zangu. Wifi yangu sababu ni mgeni akaendelea kuwepo nyumbani. Nimerudi kwenye mishemishe zangu yapata kitu kama kwenye saa 9 saa 10 hivi. Wifi akaniambia hivi, wifi muamala umesoma. Nikamwambia niambie wifi yangu umesomaje? Nimetumiwa 500,000. Umetumia 500,000 na kaka ambaye ndo baba Neema ambaye ndo mzazi mwenzie. Akaniambia yeye kanitumia 500,000. Nikasema sawa, haina shida. Tukalala. No, ile jioni yule mkaka akaja. Pale nyumbani kwangu na nyumba mbili. Moja ya nyumba ninayo kubwa ina Chumba na sebule na singo, na nyumba moja ina singo singo tatu. Singo moja ina mpangaji. Sasa pale mpangaji ana vitoto vidogo vidogo vilikuwa vinapiga piga kelele. Baada ya hapo ikabidi wenyewe watoke nje, wakaenda nyuma ya nyumba, wakawa wanazungumza. Kwa hiyo mazungumzo yao mengi mimi nilikuwa siyafahamu kwa sababu yule mkaka alikuwa anapangwa na mdada. Sema hivi, sema hivi, na yeye anasema. Sema hivi, sema hivi, na yeye anasema. Ili atepete mume wake amtumie hiyo hela. Baadaye yule mkaka akawa ameondoka tarehe 31 hiyo. Tarehe 1 pamekucha asubuhi yule mkaka tena akahudhuria. Akawa amefika pale kwangu. Mimi nikaendelea na mishe zangu, nikawacha wanaongea, wakatoka tena mle ndani wakaenda kuzungumzia nje. Nikaendelea na mishe zangu pale nyumbani, baadaye nikaandaa chakula cha mchana, tumemaliza kula. Wifi yangu ananiambiaje, wifi, muamala wa pili umesoma, imetumwa 500,000 nyingine. Nikamwambia hivi, wifi yangu, kwa mimi binafsi, kwa sababu ulikuja kwa niaba ya kutafuta tu hela ili upate hela ya maisha kwamba mume wako anakusumbua. Hiyo milioni 1 mimi naona kama vile inatosha. Chukua hiyo milioni 1 yako ukafanye mambo yako, maisha mengine yaendelee. Akasema kweli wifi, mimi mwenyewe saizi nafanyaje? Naondoka. Nikamwambia sawa. Kitu kama kwenye saa 10 kuelekea saa 11 akaanza maandalizi ya kuondoka, kwa sababu nyumbani kwangu alikuja hana mkoba, hana kipande cha kitenge, alikuwa na gauni tu na katoto kake kalikuwa na gauni tu, yani hakuwa na kitu kingine chochote kile. Wifi yangu kweli alihitaji kusimama barabarani kwa sababu nilipo mimi ni barabara kubwa, lakini magari yakaonekana kusumbua kwa ule muda. Akaniambia hivi, wifi, hauna namba za boda? Nikamwambia hivi, nina kakangu mmoja hivi na namba zake. Nikampigia simu, nikamwita kakangu, uko wapi? Akaniambia nipo shamba, nakuomba mara moja hapa kuna abiria. Akaniambia je, wifi, natakiwa sasa unitie na yule mkaka ili niende nikatoe hela nimpe chake. Nikamwambia poa. Nilikuwa na mtoto wa mpangaji, nikamwagiza akamwendea yule mvulana kwa sababu hayupo mbali kutoka kwangu. Yule mvulana akaja, wa boda akaja. Sikujua ameona shilingi ngapi za gharama ya boda, mimi sijui. Kawabeba kwenye pikipiki kawapeleka Kaliwa. Maana aliniambia kwamba mimi nikienda Kaliwa sintorudi tena huku. Napanda basi la moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu Tabora. Nikamwambia sawa wifi yangu. Kwa kweli kwa sababu ilikuwa ni usafiri sio wa kushindikizana, sikumshindikiza, maana pikipiki ilipaki uwanjani, wakapanda yeye, wifi pamoja na yule mkaka na katoto na boda wakawa wameondoka. Kwa kweli nilikaa takriban siku 4 wifi yangu hajanipigia simu. Mimi nilipenda nimpigie, kwa nini mbona imekuwa kimya hata salamu? Nikapiga simu, simu yake iliita lakini haikupokelewa. Nikajua yuko kwenye mishemishe, maana mara nyingi waga unaweza ukapigiwa simu iko mbali au una majukumu yako ukashindwa kupokea simu. Mimi sikufuatilia hilo. Baada ya hilo, siku 2 baadaye, ambaye ni baba mtoto wangu sasa mimi, akanipigia simu mchana, akaniuliza Mama Zena uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani, nimemaliza mishemishe zangu, nipo nyumbani. Akaniambia hivi, bwana, mimi nimepigiwa simu na ndugu zangu wa Morogoro, na mwingine yupo Mwanza na mwingine yupo Sikonge. Wananiambia kwamba dada Mwajuma alitekwa. Wewe una taarifa za Mwajuma kutekwa? Nikamwambia Mwajuma alitekwa lini? Nasema ati Mwajuma alitekwa sijui siku ngapi ngapi, lakini kwa muda walioniambia si nilikuwa namuona hapo kwako. Unajua hiyo siku hivi ikafika na kaka yake alikuja, kwa sababu huyo mzazi mwenzangu yeye anaishi Urambo. Unaona, alikuja kuonana na dada yake na wakasalimiana pia. Baada ya kusalimiana, mzazi mwenzangu akawa ameondoka akaendelea na majukumu yake na jioni akarudi nyumbani kwake Urambo. Mimi niliendelea kukaa na wifi mpaka siku 2, ya tatu akawa ameondoka. Unaona, baada ya hapo mzazi mwenzangu akaniambia, bwana, mimi baada ya kupigiwa simu kuna taarifa ambazo wamezonipa kwamba dada Mwajuma katekwa, inaonekana alipokuwa ametekwa kwamba watu walikuwa wanauawa mbele yake, anaona alipelekwa sijui kwenye jengo gani, sijui mapori gani. Nikamwambia Bazena, dada yako huyu ni msaliti na ni muuaji, atakuja kutuwekea maangamizi. Hebu naomba uje nyumbani mimi nikupe maelezo mazima kuhusu dada yako. Kweli yule baba kafanya shughuli zake, mida za jioni kaja nyumbani kwangu, ilibidi nimuelezee kama haya ninayoelezea au hayo niliyoanza kuyaelezea. Akaniambia, Mama Zena, kuwa makini sana na wifi yako. Dadangu Mwajuma mimi namfahamu, mambo yake sio. Atakuja kukuingiza kwenye maangamizi yasiyokuwa ya lazima. Sasa unataka hela kwa mme wako, unaamua kumteka mme wako, unamtapeli mme wako. Hivi una akili timamu kweli? Sasa bwana, wewe kaa mkao wa kula ni muda wote, kwa sababu mimi nimepigiwa simu mpaka na kituo cha polisi Urambo. Muda wote utakapokwenda kuulizwa kule, jitahidi kuwa makini kueleza kama ilivyo. Nikamwambia sawa, mimi nitaeleza kama ilivyo. Akasema sawa. Kweli tumeachana sio muda, siku hiyo tuliachana naye, hatukuonana naye tena. Siku iliyofuata alikuja nyumbani kwangu baba mtoto wangu. Baada ya kuja pale nyumbani kanikuta na shughuli zangu nyuma hapo, niko napanda panda mahindi. Akaniambia, Mama Zena, hilo swali nililokuambia bwana saizi, yaani mimi sio muda mwingi naitwa kituoni. Kwa hiyo nimekuja kukupa angalizo. Utakapofika kituoni ukasema unambeba beba wifi yako kwamba sijui ilikuwaje ilikuwaje kwamba unamtetea, imekula kwako. Kweli sio muda mrefu yuko pale pale akawa amepigiwa simu kituoni.
Akaniambia mama na simu hii hapa, mimi naenda. Sio muda mrefu nikamwona kapanda pikipiki, kabebwa na boda akapelekwa Urambo. Dakika 20 nyingi na mimi nikapigiwa simu. Mazena natakiwa uje kituoni. Yaani tafuta usafiri wa aina yoyote. Kwa sababu nilipo mimi ni kijijini, ni mbali kidogo na wilaya ya Urambo. Nikatafuta boda, nikampigia. Bahati nzuri nikampigia boda yule yule ambaye aliyowabeba wale walengwa, ndo ambaye ni kaka yangu. Nikamwambia kaka, twende unipeleke Urambo mara moja. Kuna nini sasa hizi mvua hii? Nikamwambia twende tu bwana. Kwa kweli alinibeba, sikumjuza chochote. Nimekuja kwanza kumjuza baada ya kuwa tumekaribia kufika Urambo. Bwana kuna moja mbili tatu wifi yangu. Sasa huyo ni ambaye niliombeba na vitu siku ile. Nikamwambia ndio yamekuwa hivyo tena. Basi tumefika pale kituoni, nikamkuta baba mtoto wangu kamekaa pembeni kidogo kwenye mti, akaniita, akaniambia bwana mimi tayari nishachukuliwa maelezo. Kwa hiyo tumsubiri mkuu katoka na wewe kachukuliwe maelezo. Nikamwambia basi sawa. Nimekaa sio muda mrefu akapigiana simu, mkuu alipofika mimi nikaitwa ofisini. Nimefika ofisini nikaulizwa wewe ndo Ashura? Nikasema ndiyo. Akasema sawa. Siku fulani ilikuweje? Nilianza kutoa maelezo kama haya ninayotoa hapa. Kwa hiyo nimetoa maelezo haya niliyoyatoa hapa na ndio niliyotoa maelezo kwenye kituo cha polisi cha Urambo. Kwa hiyo naomba nihitimishe kwa hilo.
Imekamilika. Kuna swali jamani? Simulizi yake imejaa.